This is DonMooSTUDIO inakuletea tamthilia iliyo bora kabisa, inaitwa Watoto Wangu. Watoto Wangu, Watoto Wangu. Mwandaaji Shehran. Karibu ndani, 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 karibu ndani,
Mr. Mumbai katoa mahali tayari. Kwa hiyo wewe unatakiwa uolewe mwanangu.
Ungekuja kwenda kuchukua maamuzi kwangu, sio umejitolea tolea tu hivi kwa sababu una pesa.
Sasa mimi si ni baba wako.
Mimi sitaki, alafu naondoka.
Unaondoka unaenda wapi?
Naenda huko ninakokwenda.
Mwe mtoto wewe. Mimi nimekula vihela vya watu wewe mtoto. Oh mama.
Eh, takuja nikuue.
Ndio. Ndio chumba changu kikubwa hiki umekiona eh? Sawa, ehe. Tena kuna chumba kingine hapa. Mimi sina shida sasa hivi alo, mmekula hela. Bwana. Hiki hapa unakiona hiki nacho hiki? Cha watoto wangu hiki. Sina shida sasa hivi kuzaa raha. Wewe ambaye hutaki kuzaa basi. Unajiona mwenyewe. Bwana mimi sina shida hapa chooni kwangu bwana. Ndio. Ina raha. Ah, bwana. Ndio. Tulia naenda sasa hivi bwana. Ndio.
Salamu Kwema.
Bwana. Zamasi.
Nzuri.
Mnaendeleaje?
Salama, mimi naenda vizuri. Sasa baba mkwe, vipi kuhusiana kitu chetu tulichojadili?
Kitu gani? Mimi sijui.
Hujui?
Hata moja sijui.
Waje una ufahari sana. Tumeongea leo siku ya ngapi leo?
Sijui hata kimoja.
Sijui tarehe. Sijui harusi inaendaje.
Harusi gani tena?
Sijajua majibu yamefikia, yani yamekujaje. Alafu unakuja kuniambia eti oh, sijui chochote. Hujui chochote?
Mimi nakwambia harusi gani tena?
Nimekupa milioni 2. Tena ulitaka milioni 1, mimi nikakwambia nakuongezea mahali
Mahali milioni umenipa mimi.
milioni 2. Sasa mzee, nataka nijue moja, nishatoa hela yangu na kazi yote nilikuachia wewe. Naoa sio hii.
Nasema hivi, yule binti katoroka kule nyumbani.
Amekubali hajakubali?
Yule binti alikataa.
Hivyo. Sasa nirudishie hela yangu.
Nkurudisheni
Pesa yangu.
pesa
Money. Bila hivyo nitatoa hii, nitatoa kibagarashe na nachukua na fimbo hii. Hii.
Ngoja tuongee. Kakataa mwenyewe, ningefanyaje? Na hela ile nimenunua kanzu hii hapa. Naiona kanzu, kirungu, kabaraka shehe nimenunua. Na hela ile ulionipa nifanyeje mimi?
Sasa basi, kitakachokupata usinilaumu.
Na.
Salma.
Ila sijakufahamu.
Hujanifahamu?
Za siku.
Salama, sijui za hapa.
Hapa salama, za huko utokako?
Huko salama. Nimewakumbuka.
Karibu, sie tupo. Kwa masomo yanaendeleaje?
Masomo yanaendelea vizuri. Nimemaliza masomo yangu, sasa ndo nimerudi nyumbani.
Ehe, hebu tupe stori za chuo huko zikoje zikoje?
Kuna tofauti. Kile ni chuo kikuu na nyinyi mnasoma madrasa, ni chuo cha madrasa. Kule tunapiga yani lugha za ajabu ajabu, Kichina, Kifaransa, yani
Si tunajua tu Kiarabu chetu cha kawaida tu.
basi haina shaka. Nimekuja nitafundisha Kiingereza na tutaendelea kusoma madrasa.
Mbona mjeje na Zulfa?
Zulfa yupo nyumbani anaumwa.
Anaumwa nini sasa?
Mimi sijajua vizuri maana nimefika tu jana.
Hivi Aisha, ule ugomvi wa juzi wa kaka Masudi na Ahmed unaukumbuka?
Naukumbuka kwa sababu gani sasa nisiukumbuke? Juzi tu hapo umetokea, naukumbuka.
Unajua chanzo ni nini? Kumbe chanzo ni Zulfa.
Subhanallah. Chanzo ni dada yetu Zulfa.
Zulfa mdogo wangu mimi.
Ndiyo.
Zulfa. Mbona amewafanya nini?
Kaka Masudi na Ahmed wote wanampenda Zulfa.
Ha?
Furahi kinaina ulicho nacho, hisi fahari kwa hizo pumzi ulizo nazo, tena jida.
Naam.
Naam.
Salamu alaikum.
Salamu warahmatullahi wabarakatuh.
Shehe, heri shehe.
Alhamdulillah, vipi hali?
Salama, maendeleo.
Alhamdulillah.
Naam.
Kwema.
Kwema kabisa.
Mbona hatuonani?
Bwana, haijambo.
Familia? Mbona kijana haonekani darasa?
Kijana bwana darasa alikuwa ana matatizo kidogo, lakini biidhnillah atakuja.
Hili katika somo ambalo limepuuziwa sana ni somo la wazazi kuwapeleka watoto wapi? Madarasa. Bi maana mtoto anaporudi shule inatakikana mzazi haraka sana amwandae, akule vizuri, akoge, kisha aende wapi? Madarasa. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema katika hadithi, idha mata al-insan, anapofariki mwanadamu, anqata amaluhu illa min thalatha, amali zote huondoka isipokuwa majambo matatu. Sasa bwana, al-amalu salih, amali yake njema ambayo kwamba alizokuwa akizifadha, mafuhumu. Kisha akasema sadaqatu jaria, sadaka yenye ambayo kwamba yenye kuendelea, mathalani kachimba visima, Kawalisha watu, kawanywesha watu maji. Manake umepita sehemu ya kijijini ukaona kuna uhaba na uwezo unao, unajenga kisima. Mafhumu? Kuwasimamia walimu madarasa kadhalika, hiyo ni katika amali zenye kuendelea. Kadhalika vile vile anasema alwaladu salihu yad'u lah, na mtoto mwema ambaye kwamba anamwombea mzazi wake nini? Dua.
Naam.
Kwa hiyo tujitahidi tusiwache watoto wakaacha kuja madarasa kwa mambo ambayo hayana nini?
Naam.
Hayana msingi. Sasa shehe wangu, Kwa hivyo alimuhimu ni kwamba watoto alhamdulillah wanajitahidi sana alhamdulillah.
Naam.
Na vipi mtoto wako lakini ukimwangalia
Bwana, mimi nashukuru alhamdulillah. Mtoto wangu anaendelea vizuri.
kwa sababu lazima useme ikiwa mtoto lazima uangalie hali ya mtoto. Na pale darasani kwangu alhamdulillah mtoto akiwa na miaka mitatu mingapi mimi nampokea. Kwa sababu gani? Alimuhimu manake ili aepukane na yale mazingira. Hebu angalia leo mfano mdogo shule hizi za msingi,
Naam. Naam.
nursery schools ndio watoto hupelekwa wakiwa kuanzia miaka 2, anapelekwa tu aende tu akakae kule na mzazi analipa vizuri sana.
Naam.
Sasa madarasa hawajafikiria hivi, lakini hapa katika kumtengenezea mtoto dunia, kwa sababu kimeonekana mtoto akishafaulu kuna nini mbele, lakini katika akhira hawajatizama. Duniani utapata magari, utapata majumba, lakini ukifa tu amali zote zimefanyaje?
Okay.
Kwa hiyo tuandae watoto alhamdulillah, watoto shekhe waendelea vizuri. Kadhalika masomo alhamdulillah. Kama kuna tatizo shati mpigie mwalimu haraka haraka, shehe bana, kuna 1 2 3. Sawa shehe wangu, Nadhani bila shaka hivyo, ila nimekusimamisha vile, nimekupotezea muda mwalimu wangu, nadhani ulikuwa kuna sehemu unaenda
Naam. Hamna shehe, hamna, hakuna shehe, hakuna kabisa. Yaani mimi nimefurahi sana kwa sababu umenipa changamoto.
Kwa sababu nilichokiona hiki na hata hapa tu nimekuwa tuna kuyazungumza maneno kwa haraka haraka, kwa sababu wazazi wengi wakikutana na mimi wanaingia wapi? Wanakimbia. Shekhe, ni vizuri mzazi amjue mwalimu bana, amka tu asubuhi mpigie mwalimu simu. Asalamu alaykum mwalimu, una hali gani? 1 2 3. Mjulie hali, wala mtu sitaki ile mtu sijui pesa a. Sasa shekhe wangu, lakini mimi nakuwa na imani kwamba na wenzangu tunashirikiana nao, tusikimbiane mashekhe.
Ni kweli shehe, ni kweli. Naam shehe. Bwana shehe, mimi nashukuru alhamdulillah kwa sababu mtoto wangu anaendelea vizuri. Yaani namwomba Mwenyezi Mungu amponyeshe aje haraka haraka aendelee kusoma.
Ndio basi inshallah, na wengineo wakumbushe wakaribie sana katika Almadrasatul Bukhari.
Naam shehe. Naam.
Sisi tupo tutafundisha Qur'ani na hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallama kadiri ya uwezo wetu insha Allah.
Naam. Sasa shehe, nina binti wangu alikuwa anasoma chuo kikuu, amerudi jana.
Na
Sasa nataka nimlete naye chuo. Sasa sijajua utaratibu ni ule ule au umebadilika.
hapana, utaratibu ni ule ule. Na ashai kusoma darasani darasa au ndio anaanza mwanzo?
Ah, usema ukweli aanze hizo darasa za mwanzo huko na huko ambako aliko sipo tayari yeye.
Basi ili kumweka vizuri zaidi asipate tabu katika kusoma Qur'ani kadhalika na masomo ya Kiarabu, mnunulie kitabu cha kinaitwa Al-Muallim al-Qiraat al-Arabiyya ma Qaidatu Baghdadiyya.
Na
Sawa?
na
Kama ukipata muda kwenda mjini kakinunue, lakini kadhalika ukikosa muda utaniambia.
ah, okay.
Sawa? Kwa sababu pale ana umri gani?
Ah, ana miaka kama 22 sasa hivi.
Basi wapo wenzao pale, kuna wanafunzi pale wako kama wa 6 ambao nao walimaliza chuo kikuu, wengine bado wanasubiria nani waende tena huko. Wapo, kwa hiyo wapo manake alhamdulillah nawapokea wote.
Naam, kwa hiyo kesho aje.
Aje inshallah biidhnillah, Mwenyezi Mungu akijalia.
Inshallah. Amina inshallah.
Inshallah. Tuko pamoja shehe.
Ah, inshallah.
Nisameheane shehe kwa muda wako.
Hamna shehe, hamna shehe, hamna, hamna.
Inshallah.
Ah, inshallah.
Inshallah khair.
Ah, shehe.
Salamu alaikum baba.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Unatoka wapi?
Umetoka huko? Baba, nataka nijue Zulfa anaumwa nini.
Nijibu kwanza, unatoka wapi?
Nimetoka kwa kina Salma.
Kutoka kwa kina Salma.
Eh.
Fanyaje?
Baba, si nilikuwaga kwamba tunaenda kwa kina da Salma ulituruhusu.
Ah, wana kweli. Uzee, usema nimesahau.
Uzee mwanangu, unisamehe mimi babako mwanangu, sawa?
Ndio.
Eh.
Baba, lakini Zulfani anaumwa nini?
Subscribe my YouTube channel, DonMooSTUDIO. Director ShehDon.
Shehe Don, Shehe Don.